Una furaha au hali yako ikoje kwa hiki ambacho tumetoka kukushuhudia muda mchache uliopita?
Siwezi kukosa furaha kwa sababu ni jambo ambalo ni lenye manufaa kwa timu. Tunafurahi kwamba tumeweza kufika mwisho, tumechukua kombe, kitu ambacho tumeshiriki mashindano haya muda wote kwa miaka mitatu hivi au minne tulikuwa tujachukua. Lakini tumecheza fainali nzuri na ngumu, lakini tumeweza kuchukua kombe.
Unadhani msimu huu ubora wetu ulikuwa wapi hadi kufanikisha kucheza mashindano ambayo na zaidi ya timu 80, lakini si ndio tukawa best na kuchukua hili taji?
Timu yani ilikuwa kwanza, tulipoanza ni kweli lazima tukiri kwamba kulikuwa kuna mapungufu ya hapa na pale, lakini kubwa zaidi ambalo lilituumiza ni kubadilisha makocha katika kipindi kifupi, na hata mazingira ya uondokaji wa wale makocha nao vile vile hayakuwa sawa sawa sana. Lakini hayo yote huwa hatuoni kwamba lishapita limepita, tunaangalia kubwa ambalo linakuja baadaye. Lakini tumefanya reform kubwa, tumeweza kuipeleka timu kushiriki mashindano haya na tumefika fainali hii ya Confederation na tumechukua kombe. Tunashukuru.
Sawa, kutoka kwa uongozi wa Simba Sports Club kwenda kwa mashabiki ambao wametusapoti msimu huu kuanzia mwanzo hadi hivi leo tukicheza mechi ya mwisho ya kimsimu.
Kwanza kwa kweli sina jambo la kusema nikabeba uzito wa shukrani zangu au shukrani zetu sisi uongozi kwa wanachama, wapenzi na washabiki wa Simba. Wamefanya kazi kubwa sana. Wameiunga mkono timu yao katika kipindi chote kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mashindano haya. Hata hivyo wamesafiri na timu. Wapo ambao walisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa yote ya Tanzania bara. Pia waliosafiri kutoka na timu kutoka kwenda Unguja, na sasa leo wamekuja Pemba. Leo hii wamekuja watu wengi kupitia Tanga, kupitia Dar es Salaam, kupitia kila mahali. Hata sasa hivi yani uwanja uko bize kwa wale waliokuwepo hapa wanaondoka na ndege. Kwa hiyo sisi hatuna la kuwalipa zaidi ya kuwashukuru kwa kuiunga mkono timu ambayo wao wanaipenda. Na sisi kama uongozi, tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba timu yetu inapata matokeo yanayotakikana.
Sawa, tumalizie chamani. Tutarajie hiki ambacho tumemaliza nacho msimu huu kuanza nacho msimu ujao.
Bahati nzuri kwamba tumeshapokea ripoti ya benchi la ufundi. Mabadiliko, marekebisho ambayo wao wanayatamani yatokee, tumeshaanza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tutafanya marekebisho ambayo hatuamini kuwa yatakuwa makubwa sana, lakini yataleta impact na yatakuwa na positive changes.